Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Jamani, leo tumekuja kwa sababu leo ni siku ya maadhimisho ya juhudi mbalimbali za kimataifa katika kupambana na kulilinda anga la ozone duniani. Siku hii inaadhimishwa siku ya leo tarehe 16 mwezi Septemba, na hii inafuatana na swala zima la Vienna Convention ambayo ilikuwa 1985, lakini Montreal Protocol ya mwaka 1977, lakini rejea ya mkutano uliofanyika Luanda mwaka 2016. Lengo lake kubwa ni kwamba kwa sababu imeonekana tabaka la ozone limekuwa likiharibika, ambapo kuharibika kwake kunaleta madhara makubwa sana katika afya ya mimea, afya ya binadamu. Lakini hata hivyo, katika kauli mbiu ya mwaka huu, jinsi gani kuilinda mimea, kuwalinda binadamu, lakini halikadhalika kufanya mazingira rafiki ya swala zima la chanjo, haswa chanjo ya COVID-19. Sasa katika azimisho hayo au kauli mbiu hii ya mwaka huu, ndio maana siku leo ya maadhimisho tumeona ni vyema, licha ya kwamba tunaazimisha kuhakikisha watu kuwahamasisha waweke viyoyozi au majokofu rafiki zaidi, lakini tumekusudia kuja kuwatembelea wale watu mbalimbali ambao ni wadau wanaoshughulika na tasnia ya mambo ya mafriji na viyoyozi, jinsi gani wamepata maelekezo au kupata ufahamu wa nini wanapaswa kukifanya katika kutumia vifaa ambavyo havitumii gesi au kemikali mbalimbali zinazoenda kuharibu tabaka la ozone ambalo linapatikana kati ya mita 10 mpaka mita 50 kutoka katika sura ya unanika katika uso wa ardhi. Kwa hiyo leo hii tumekuja hapa kuja kuangalia, je, mafundi wetu wanafanyaje katika kuchangia hili? Na tumeona kwamba kutokana na juhudi mbalimbali ya matumizi ya teknolojia rafiki zaidi, hivi sasa swala zima tumefikia hatua zaidi ya 98% ya mafanikio ya mikataba ile ya kimataifa. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo hapa leo tumekuja kuangalia mafundi friji, mafundi viyoyozi, jinsi gani hawaruhusu gesi mbalimbali ambazo gesi chakavu tunaita, ama watu watumiaji wa vifaa viyoyozi au na mafriji, jinsi gani tunapunguza kutumia mafriji ambayo mwanzo yalikuwa na changamoto kubwa, ambayo yalikuwa yanasababisha radiations zile ambazo R22 ambayo mwanzo ilikuwa changamoto kubwa zaidi. Maelekezo sasa ni kwamba watumie gesi ambayo yenye R kuanzia 200 karibuni na 12 na kuendelea, ambayo ni rafiki zaidi kwa mazingira. Kwa hiyo leo nimekuja kwa ajili ya kazi ya field. Sasa tunaenda kuangalia jinsi gani hawa watu wetu leo hii tunaazimisha pamoja katika kuhakikisha tunapambana vipi na kuilinda tabaka letu la ardhi, kwa sababu tabaka letu la ozone, kwa sababu likiharibika tunaweza tukazaa watoto ambao mwisho wa siku wakapata na madhara makubwa sana kiafya. Watu wamesikia wanaona kwamba hata ile tunasema gene mutation ikatokea, ambayo ni changamoto kubwa sana katika maisha. Watu wakapata upofu au mboni za jicho zisione vizuri kwa ajili ya mwanga ule ultraviolet B ambao una athari kubwa sana kwa maisha. Kwa hiyo niwashukuru sana. Naomba sasa ndugu zangu mnionyeshe jinsi gani mnafanya kazi yenu katika field sasa hivi.
Nyingine R134. Hii rafiki wa mazingira, na hii rafiki wa mazingira kuliko hii. Lakini kwenye 22 hii ni rafiki wa mazingira zaidi kuliko hii.
Ipi ni rafiki ya mazingira zaidi kuliko hii? Sawa sawa.
Lakini hii athari zake ni moja, kwamba hii ni inflammable. Hii inaweza ikalipuka ndani ya nyumba. Kwa hiyo hata unaona hii alama hii. Kwa hiyo hii ina maana ukiweka jikoni inaweza ikatokea shida yoyote. Hii kwenye mazingira nzuri, hii kwenye mazingira kidogo, lakini ina usalama. Ukiweka jikoni haiwezi kulipuka. Ndio maana unakuta kazi zetu sisi zina athari kubwa. Ndio maana unakuta tumeungua mikono nini, hii hatari. Sasa kwenye air condition 22, hii 22 wakajitahidi tena wenzetu wakatuletea gesi ambayo ina nafuu kidogo na rafiki kwa mazingira. Ilete hiyo gesi. Wao wakaleta gesi hii ambayo ni wanaita 410, 410. Hii ndio gesi ya sasa ambayo wao wanapenda itumike kwenye free na kwenye air condition. Lakini sasa hii gesi inakuja na air condition zingine mpya ambazo bei yake iko juu sana. Na ukisema ufute, labda ufute hii 22 ghafla, maana tuna air condition na mamilioni ya air condition ambayo itabidi sisi zisiwepo tena uwanjani. Kwa hiyo hii Tulikuwa tunaomba kama mtaweza, sio itakuwaje, hawa watu muongee nao ambao wanaleta gesi zinazotumia air conditioner zinazotumia gesi hii wapunguze bei. Hii labda itakuwa imesaidia. Utaeleza kwenye kitu gani kwenye air conditioner yako? Kuna air conditioner zinaitwa inverter ambazo hizo hata umeme wake unakuwa ni mdogo. Nilikuwa sina. Kwa hiyo ina maana niliwezeshwa. Kwa hiyo kwa maana nyingine jamii ikiwezeshwa inaweza, kwa sababu mimi niliwezeshwa, nimeweza, na mashine hiyo sasa hivi imeshazeeka. Lakini kwa sababu tayari nimeshajua manufaa yake, nikanunua mashine nyingine hiyo hapo kwa milioni 11 hiyo hapo, ili niendelee kutunza mazingira. Kwa hiyo jamii ikiwezeshwa inaweza.
Sasa ni lipi sasa ombi lako kwa serikali katika kuhakikisha mnatunza mazingira?
Ombi langu la serikali kuhusu mazingira, kwa upande wangu mimi sasa kwenye refrigeration, ombi langu kwa serikali ni kwamba iwe kuna kitu kinaitwa ruzuku, iweke kitu kama ruzuku, zishushwe hizi mashine, wafanye utaratibu wazilete kama alivyoleta mzee Dr. Omari Ali Juma. Japokuwa yeye ameleta mashine kama hizi, jinsi mimi nilivyoweza, aleta mashine kama tatu hivi Tanzania hii. Kama kwa sababu ni ghali sana, aleta mashine kama tatu, kama sio mbili basi tatu. Sasa serikali iweke ruzuku kwenye hizi mashine, hao watakaopewa jukumu la kuuza hizi mashine watambulike, wawe masupplier maalum, waondolewe kodi, sio kupunguziwa, waondolewe kabisa kodi, wafate kule wananunua kiasi gani, waachie kitu kidogo, viuzwe hizi mashine kwa bei rahisi. Kwa sababu mazingira ni kitu serious kabisa, sio utani. Sisi wenyewe binafsi imetuathiri. Mimi ukinitazama kiuhalisia tu nimeungua ungua, ninasema makovu siwezi kuonyesha. Lakini nimelipuka mimi na moto kwa ajili ya hizi gesi. Usipofuata mazingira zina madhara makubwa. Kwa mfano gesi hii nilitoa mfano. R600 kwa gesi hii R600 hii. Umenipa yenye gesi bwana. Hii gesi ina neno limeandikwa inflammable. Huu ni moto huu. Kwa hiyo hii inalipuka. Kwa hiyo kwenye masuala ya gesi pia kunatakiwa elimu iwepo, watu waelimishwe jinsi ya kufanya, jinsi ya matumizi yake, pamoja na kupata mashine kama hii ya marehemu Omar Ali Juma. Lakini toka hii mashine imetoka kwa Dr. Omar Ali Juma, nazungumzia sasa miaka 20, 25, sio 20, 25. Labda sijui kama nitoleka vibaya, sijawahi kuona mtu kanipitia hapa akasema bana, sasa tunataka tutoe mashine zingine kwa ajili ya kuhifadhi mazingira. Sijaona na siamini kama ziko sehemu nyingine. Na hii mashine mimi naamini Tanzania nzima hii, kama zitakuwepo tatu, zikiwepo nne itakuwa bahati. Tanzania nzima. Mimi hiyo nimenunua milioni 11.
Lulu, hawa watu nakuja, nataka uniandalie cheti maalum cha waziri wa mazingira, duka au kampuni iliyokidhi viwango vya kunani. Nataka niweke signature yangu katika ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, duka. Lakini niwaombe sana wawekezaji wengine wanaofanya biashara, fungueni maduka ambayo mwisho wa siku tunailinda nchi yetu. Uzeni bidhaa ambayo tunalinda nchi yetu. Bidhaa ambazo zimeonekana huko duniani hazifai tena, sio swala rafiki kuleta katika nchi yetu. Naomba niwaambie, madhara ya kuharibika kwa ozoni ni makubwa mno. Leo hii unaweza kukuta mtu anazaliwa ngozi na mashaka, kumbe ni kwa sababu tabaka la ozoni limeharibika. Leo hii unaweza kukuta mtu amezaliwa baadaye si akazaa viumbe vya ajabu, ni kwa sababu ya nini? Gene mutation. Kumbe ni madhara ya nani? Kuharibika. Inawezekana watu wengine hata mambo mengine yasiende vizuri kwa sababu ya nini? Kuharibika kwa tabaka la ozoni. Nadhani mmenielewa vijana wenzangu eh? Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuhakikisha tunalinda afya za nini? Za binadamu. Kwa hiyo ninyi naomba niwaambie, ninawapongeza sana na ninawapa cheti maalum cha heshima ninyi kwa kutunza nini? Mazingira. Binafsi nimefarijika sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, I'm so proud of you na hiyo wilaya yako vizuri zaidi. Nifurahi sana. Mwisho kabisa tuendelee kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya. Ninyi wafanya biashara, lipeni kodi. Nchi haiwezi kwenda bila nini? Bila kodi. Tumsaidie Mheshimiwa Rais. Nchi hii ina matamanio kwenda mbele zaidi. Tunatamani kuona watu wanapofungua biashara kama tunajua kwamba vijana wanapata ajira, maisha yanakwenda, uchumi unafanyaje? Unajengeka. Kumpenda mama yetu hatuwezi kumpenda kwa nini isipokuwa ni tufanye kwa vitendo na tumsaidie sana, tulipe kodi, nchi isonge mbele. Binafsi nawashukuru sana ndugu zangu watu wa Kilimanjaro, mmenifurahisha sana sana. Lakini sio Kilimanjaro mkoa, duka la Kilimanjaro. Duka la Kilimanjaro nini? Square. Kilimanjaro Square. Nimefarijika sana. Na Mungu awabariki sana jamani. Nawashukuru sana.
Son Simfukwe, Ni wakala mkuu wa Azam TV hapa Dodoma. Tunajihusisha na masuala ya uuzaji wa visimbuzi vya Azam. Lakini pia tunauza vifaa vya umeme kama fridges, TV, pasi, redio za aina zote na vitu kama hivyo. Karibuni sana.
Nini uelewa wako sasa juu ya masuala ya uchafuzi wa mazingira?
Uelewa wangu juu ya masuala ya uchafuzi wa mazingira, nadhani ni kitu ambacho kinafaa kuzingatiwa na kuelimishwa kwa watu wote, kwa sababu ni jambo la msingi sana, kwa sababu kama hiyo ozone layer itaharibika, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Jafo amesema, kuna madhara makubwa yanaweza kupatikana. Madhara ambayo yanaweza kupatikana ni kama hivi watoto wakazaliwa na matatizo mbalimbali, tukapata magonjwa mbalimbali kama kansa, magonjwa makubwa ambayo hayana tiba. Kwa hivyo madhara yake ni makubwa sana. Ndio maana hata sisi hapa Kilimanjaro Square Dodoma tunajitahidi kuuza bidhaa ambazo zinatumia gesi ambayo haina hiyo CFC, ambayo ni gesi hatarishi kwa mazingira na kwa afya ya binadamu.
Una jambo gani pengine la kuwashauri kama alivyosema, la kuwashauri wafanyabiashara wengine pengine wauze bidhaa ambazo ni rafiki kwa mazingira yetu ili kutunza mazingira?
Okay, nini wito wako?
Ninawashauri wafanyabiashara wenzangu wauze bidhaa ambazo ni bora na zinatumia gesi ambayo sio hatarishi kwa mazingira, kama ambavyo hapa Kilimanjaro Square Dodoma tunafanya. Wauze bidhaa ambazo zinatumia gesi iliyo rafiki kwa mazingira na afya ya binadamu.
Asante kwa kutazama OSTV.